Unajua ile wakati ingine ile kura iliyopita, huyu naibu wa rais ndiye angekuwa naibu wa rais wetu. Lakini kwa sababu ya maneno ilikuwa hapo namna hii, mambo ikaenda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi, tukachagua ule mtu wa fitina. Ule mtu akiamka asubuhi fitina, akikula lunch fitina, hawezi jenga choo, hawezi jenga darasa, hawezi beba empowerment. Sasa mimi naona bado tena anazunguka tu, anasema sijui Kawaya alifanya nini, sijui Sudi alifanya nini, sijui huyu ana base. Sasa unashindwa ule mtu. Na ndio mimi nataka niseme hivi. Unajua ule mtu wa nusu tamu, kazi yake ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mimi nimegundua, nilikuwa nasikia zamani wanasema watu wa mama ndio wenye fitina. Ukipata mwanaume ako na fitina, anashinda wa mama 100 kwa fitina. Ule jamaa akisimama William Ruto, akilala William Ruto, ni kama ndoto. Sasa unashindwa huyu mtu kichwa chake lirukia William Ruto. Akiamuka asubuhi Kawaya, akiamuka Sudi, akiamuka naibu wa rais. Na niwaambie na msikie, hawezi kula mtu, hata mtu awe mrembo aje, awe na tumbo kubwa, awe na sura mzuri, na ako na akili kidogo na hana mbele wala nyuma, hakuna hiyo mtu huwezi ukamkula. Ni ukweli ama ni uongo?